Yes, mambo vipi Tanzania, mambo vipi mwana michezo, mambo vipi mwanafamilia wa NIYAKO TV, ikiwa ni siku nyingine tena tarehe 24 siku ya Jumanne. Karibu sana tuzungumza yale mengi zaidi ya kimichezo. Huwa tunakutana hapa na wadau mbalimbali, wachambuzi, tunajadili taarifa zote za kimichezo zinazojiri, ambazo pia zimekwisha kujiri na ambazo zinatarajiwa kujiri kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Leo tuna bahati pia tupo na moja kati ya wadau wakubwa wa soka, wachambuzi nguli, Zuberi Mkalaboko. Na kwa kuzungumza naye mengi zaidi ya kimichezo, hasa zaidi kwa ma champions ligi kuu back to back, lakini pia ingawa jamii pia tutagusia kidogo kwa upande wa watani wao Simba Sports Club na mambo mengine kadha na kadha. Mimi naitwa Mutre Msanuaji, behind the camera ipo Director Alpha. Karibu sana mwanzo mpaka mwisho bana brother Zuberi. Kwema?
Kwema kabisa, niko poa.
Kwa vizuri? Bana, tunakutana tena bana, ni seme ni bahati kukutana na wewe, moja kati ya watu ambao una madini sana. Bana, jana Young Africans wametoa taarifa, barua yao natumai pia ulipitia, na pia kwenye page yako Instagram ulipitia pale, unaona kuna ulishusha baadhi ya madini, pengine tupitishe kwa uchache, pengine Young Africans wameona nini, lakini pia hii inaashiria nini kutoa statement. Watu wengi walijua kwamba kocha ataondoka. Young Africans imedraw michezo mitano, watu wakawa wameibua, maswali yamekuwa ni mengi, lakini pia wamerudisha kocha ambaye alikuwa KMC. Pengine tupitishe kwa uchache, hii imekaa vipi?
Kwa mujibu wa taarifa ile, Young Africans ni taasisi yenye maono, haiendeshwi kwa maoni. Ndio maana imewasurprise watu wengi sana baada ya kutoa taarifa yao ambayo wengi walidhani ushauri wao, maono yao, hisia zao, MIHEMKO yao, mambo yangekwenda kama yalivyo. Na kudhihirisha hilo, unaweza ukaona kabla ya kile kikao chao cha Excom, kwa maana ya kamati tendaji, taarifa ikawa kama maamuzi yashatoka tayari. Sasa ningeshangaa pia kama yale yalikuwa yanasemwa na watu ndio angeenda kutokea, maana ingekuwa ni taasisi ambayo dhaifu sana, kwamba kabla ya kikao watu washajua mnakwenda kufanya nini, maana ni taasisi dhaifu. Lakini kubwa imedhihirisha kwamba hii ni taasisi inayoendeshwa na maono, sio maoni. Maoni anayo mtu yoyote kwenye jambo lolote. Ndio maana hata uamuzi bado watu wanaendelea kutoa maoni. Kabla ya uamuzi watu walikuwa wanatoa maoni. Sasa taasisi haziwezi kuendeshwa na maoni, taasisi zinaendeshwa na maono. Maono ni ile vision yetu, tunakwenda wapi. Kwa mfano wao wameketi na kocha wao, wameitazama taasisi yao ina shida wapi. Hebu tueleze kocha, kwa nini timu inapitia hapa? Leta sababu za kisayansi. Mpira sio sanaa au disco. Mtu DJ akizima muziki wote mnakasirika. Football lazima uangalie vitu vinavyotoka. Wameletewa taarifa, coach katoa sababu, mazingira anayofundisha timu kaikuta na mazingira gani. Nilikuwa nazungumza Yanga wana tactical throwback, majeraha kwenye timu, wana ratiba ngumu. Huyo kocha, hakuna kocha duniani anamtumia kila mchezaji kwenye timu, ni uongo. Tafuta kocha ambaye kwa kikosi cha Madrid wachezaji wao wote unawajua. Huwezi kuwajua wote, utawajua wale wanaocheza cheza first 11 wale na substitution. Kuna wengine nyuma ya pazia huko. Sasa leo nikikuuliza wachezaji wote wa Arsenal wewe unawajua? Wale 22 wasajiliwa, unaweza kuwa unawajua hawa wanaozunguka zunguka wanacheza. Kwa nini? Maana yake ni kwamba kwenye timu kunakuwa na first 11 na wale wengine ambao wanakuwa wanaisaidia timu kama shadow player kiasi. Na mzunguko mzima wa msimu hakuna timu za kutumia wachezaji 28 wote. Haya ni uongo. Sasa coach wao ambaye wamempa jukumu katoa taarifa yake, ugumu unaompa licha ya matokeo anayopata ambayo kiuhalisia wakati mwingine sio mabaya, kwa sababu katika michezo 16 kushinda michezo 11, kusare michezo minne, haya ni matokeo mabaya Tanzania.
Kabisa.
Leo ukienda Arsenal na mechi kafungwa kule EPL, sio sare, kafungwa. Man City kafungwa, Madrid kafungwa, wanaandamana. Sisi huku kocha akitoa sare tu ni mjadala kwenye vyombo vya habari. Kwa nini? Wachambuzi sio watu wa mpira, wana google google tu. Leo nimesikia watu wanazungumza si play style, sijui kaletwa kocha msaidizi, sijui yeye ndio kocha mkuu.
Wanasema pia alikuwa anabeba pia na wachezaji mmoja mmoja.
Nani sasa anabebaje na wachezaji?
Kocha Pedro Goncalves.
Sio watu wa mpira, ovyo kabisa. Ndio maana mimi ni miongoni nasema tuone wachambuzi tuliosomea ukocha tu tunazungumza mpira. Na kuna watu waliosomea ukocha sio kwa sababu wanasoma Kiingereza hawajui play style ni nini,
Aina wengine watasema kwamba ni aina ya uchezaji.
ambao ni nani anauratibu,
Yaani maana kwamba ni kocha sasa.
ana ndio anaratibu play style kwa kutumia akina nani
Wachezaji.
kwenye mfumo wa coaching duniani kote wanasema players make a system, not a system make a players. Wachezaji ndio wanatengeneza mfumo.
Sio kocha.
Naomba wachezaji ndio wanaweza kutengeneza mfumo wa kucheza, sio mfumo utengeneze wachezaji. Lakini anayeweza kuratibu mfumo wa kucheza kupitia wachezaji ni kocha. Je, anao wachezaji anaweza kuratibu nao mfumo anaotaka?
Sababu falsafa anazo kocha, falsafa haziko kwenye timu siku hizi. Ila nyinyi mtatafuta makocha ambao wana falsafa kama za kwenu. Hilo ni moja. Lakini kuulize, kocha mkuu ni nani? Kocha mkuu mshauri wake ni kocha msaidizi. Timu inapoleta kocha msaidizi ni mshauri wake ni kocha mkuu. Sasa sisi kwa tumejaa nadhari, oh, sasa kocha atakuwa fulani. Sio sawa sawa. Wakati mwingine yako mazingira ambayo yanafanya Young Africans kwa maono yao waje na kocha ambaye anaijua ligi aisaidie timu. Nitakupa mfano. Kocha Miloud Hamdi, huyu Abdul Hamid Moalin alifanya kazi na huyu nani Sead Ramovic, akafanya kazi na Miloud. Alivyokuja Romain Folz, yeye alikaja na benchi lake zima la ufundi. Huyu akataka awe technical director, nafikiri ndio aliondoka. Sasa hawa wachezaji hawa wanahitaji emotional factor, na kwenye mpira tunaita toxic habit, tabia ya kuambukizana hasira. Huyu coach alishafanya nao kazi hawa wakati wanapata mafanikio chini ya Miloud, chini ya Sead. Leo hii wamekuja, timu ina flop. Wakati mwingine hata mtu aliyerogwa akizidiwa unambadilishia mganga tu, anaweza akapona kwa hisia zake. Wakati mwingine ugonjwa uko vile vile. Sasa wanapoleta kocha mpya, faida ya kwanza ni emotional factor kwa wachezaji, lakini pili, unamrahisishia kocha huyu kumshauri. Huyu ni coach, anaweza kawa anakuja anajaribu kujaribu falsafa zake kwa sababu yuko kwenye mashindano, kila mtu anataka kumpa nafasi. Kocha huyu mzoefu anaweza akasaidia ushauri, akaweka daraja jepesi la mawasiliano. Kocha msaidizi wa Yanga ni Malawi wa sasa, kocha huyu mkuu mgeni, benchi la ufundi zima limejaa wageni pale, labda ni team manager Walter Harrison. Sasa wenzetu wameangalia, twende kwenye maono nini, tusaidie benchi la ufundi kwa sababu hizi changamoto zingine zinataka hiyo ushauri. Ndio amemrudisha Hamdi Mwalimu aende aisaidie timu. Abdulhamid amerudi kusaidia timu, maana yake kuna kitu anakihitaji kwenye timu yao. Sasa sisi sasa watu wa sanaa bado watu, oh, amekuja yeye ndo ana play style, Yanga haichezi style yake. Sasa style isiyocheza Yanga ipi? Yanga imefungwa hii.
Watu washazoea kila mechi, kwa sababu msimu uliopita pia Young Africans yani ilikuwa ni yani match to match anashinda tu. Lakini msimu huu
Na mechi tu mechi anashinda wapi? Msimu pia Yanga sikafungwa na Azam hapa. Au wamejisahaulisha hawa watu?
lakini sio mechi zote. Yani unajua issue inakuja, unajua yani ni kwamba mjadala umekuja ni kwenye hizi sare mfululizo, sare mfululizo.
Kwani sare sio matokeo kwenye football? Kwani hawaheshimu timu zingine na ubora wake? Ndio maana tuna dhana mbaya, tunadhani timu yote ikitoa sare dhidi ya Simba na Yanga imeongwa. Kwa sababu mpira wetu hauchezi kwenye uhalisia, ndio maigizo kwenye mpira, alikuwa anasema magoli. Yaani Simba na Yanga hawastahili kusare wala kufungwa. Mbona mkifungwa na FAR Rabat mnakaa kimya? Kwa hiyo nyinyi mnaamini ligi yetu haina quality ya wao kutoa sare au kufungwa. Tunataka ushindani, tunataka timu zetu zisifungwe wala kutoa sare. Maana kile biriani ule ushibe. This is football. Lazima tuheshimu.
Sio kumaliza.
Ndio kitu ambacho kwenye mpira wetu kinatuharibia. Sababu huwezi kuwa na timu unaipeleka uwanjani ishinde tu, ishinde tu, hamna sare, hamna nini. Sio kweli. Simba sio wamefungwa na Azam juzi hapa. Wametoa sare na nani? Na Dodoma. Ndio football. Kuna mtu anajipanga viduri dhidi yako anakupa matokeo. Hawa wametoa sare tu hawajafungwa, kelele kama timu imepoteza ubingwa. Mechi zimechezwa 15. Yanga nafikiri wameanza duru ya pili. Kuna mechi 14 zinazokuja. Young Africans wanataka ubingwa, ndio maana wanaangalia mazingira ya kupata ubingwa, ndio maana wanaleta kocha. Watu wanazungumza kama ligi imekwisha. Jamani, kuna mechi 14 zinakuja. Simba wanakutana na Yanga tena, Azam wanakutana na Yanga tena, TRA wale wana mechi na Yanga tena, watu wamesahau. Na safari inapigwa mjini. Kwa hiyo wakumbuke ligi inaendelea. Na wachambuzi waache kutengeneza mashinikizo kwa viongozi wa timu. Wachambuzi wanapenda rushwa. Usipopewa rushwa unaigeuka timu eti uiseme wakuone. Watakuona wapi? Viongozi wa timu tengenezeni timu, hao wachambuzi hao vigeugeu. Mchambuzi anayependa rushwa hata timu ishinde anaiona mbaya.
Kikubwa Makoto anaingia yeye fresh.
Makoto anaingia na mpanani. Sasa viongozi washashtuka. Wachambuzi wanapenda wachambulie timu wanazopewa hela. Akinyimwa hela kageuka.
Sema.
Anaisema timu eti anafikiri viongozi wanatia pressure. Viongozi washageuka sasa hivi. Hawadili na maoni ya wachambuzi. Tengenezeni timu, hao wachambuzi vigeugeu tu. Wewe timu ikiwa na wabunda watu hata wachambuzi waseme icheze vizuri mnajidanganya. Yanga hii imeanza kuambiwa icheze vizuri mwaka gani? Yanga iko na Gamondi tunasema timu haina fiziki. Yaani timu ikifungwa itakuwa haina fitness. Nani kaambia kila timu inafungwa haina fitness? Kwa hiyo walivyofungwa juzi Man City hawana fitness. Na Madrid, mbona hao wameshinda dhidi ya Arsenal? Sio kila timu inafungwa ni fitness. Oh, timu haina fitness. Oh, timu inapitia nyakati ngumu. Msimu huu Mudathir kapata majeraha, watu wanajua. Pacome katoka kwenye majeraha. Hiyo fitness yake 100% anaipata wapi? Anahitaji game time.
Mbona hamsemi sayansi ya mpira? Kama kweli nyinyi ni watu wa mpira, watu wa sayansi, mbona hamsemi kwamba Pacome katoka kwenye majeraha, anahitaji game time? Pacome tangu mechi za kimataifa hajaonekana, ndo kaanza kurudi juzi. Hii mechi yake ya pili juzi. Anazungumzwa kama vile dunia imekwisha. Hatuwezi tukawa tunazungumza football katika muktadha huo. Kiukweli viongozi wanaendesha taasisi kwa maono, sio maoni. Sasa kwa bahati mbaya nchi watu wanataka maoni yao ndio yafanyie kazi. Yeye furaha yake alichoandika kwenye peji yake Yanga wafanye ndio ajione ni mtabiri eti. Taasisi haziendeshi na maoni bwana.
Ulisema pia taasisi haiendeshwi kwa mihemko bwana.
Kwa mihemko ndio. Mimi nilisema tangu juzi kwa sababu pitia vyanzo sahihi. Mimi nilisema tangu kabla ile sema Yanga wamfukuze kocha hapa. Swala la mkataba wa Yanga dhidi ya Pedro hakuna uvimbe kwenye mshono. Jambo litakuwa vizuri na limetokea. Kwa nini? Tafuta vyanzo sahihi, jiridhishe kisayansi. Je, wana sababu ya kufukuza kocha? Au tu mtu akiamka asubuhi kocha atoke? Hadi mashabiki wa Yanga wamefundishwa kuichukia Yanga yao. Sasa hivi unageuka unafiki sasa. Oh, kwa sababu viongozi wetu wamesema acheni miemko. Taasisi hizi sasa hivi hazitaki miemko, ndio maana watu wanakuja kuwekeza miemko na mashabiki hao wanakwenda miemko, wanakwenda kukatwa. Timu haiwezi kuendeshwa na miemko, chuki. Wewe ukijazwa upepo umeingia kwenye 10, timu iko kwenye mbio za ubingwa. Baada mkae mfanye motion control, mtulize, muangalie upepo na kwa yeye. Unafikiri kila msimu mnakuwa mnafanana? Timu zimewekeza. Hata hizi timu unazungumza TRA wana wachezaji wangapi wageni? Timu yao wengi. Namungo wengi. Kwa nini hamheshimu hivi vitu? Angalia wale Dodoma Jiji, Bikoko, sijui nani, wana wachezaji wengi. Kwa nini hamtaki kuheshimu quality ya hizi timu? Lakini mnataka mkienda haraka haraka tuonekane timu hazina uwezo, timu zina shida, ni kitu kibaya sana.